Yesu apewe sifa. Basi hebu kama uko mahali hapa hujaokoka, unaweza ukainua mkono wako juu. Kama uko mahali hapa hujaokoka, mahali popote pasi kwenye uwanja huu, unaweza ukainua mkono wako juu. Inua tu juu, usiogope. Inua tu juu, usiogope. Inua juu kabisa. Utafunika macho na kurudia sala hii kwa kumaanisha kabisa. Sema, Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Mimi fulani ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi nyingi hata kabla sijazaliwa na baada ya kuzaliwa. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe, ninaomba unioshe dhambi zangu zote, makosa yangu yote na machukizo ya kila namna ambayo nimeyafanya mbele zako kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba damu yako ya thamani uliyoimwaga pale msalabani Kalvari ikanisafishe na kunitakasa, ikanioshe na kuniondolea hatia zote, takataka zote na uchafu wa kila namna. Leo hii ninakupokea kwa upya, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe neema ya kushinda dhambi na kuishi maisha yanayokupendeza katika jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama umeokoka leo mara ya kwanza, umefanyika mwana wa Mungu. Ni hatua ya kwanza ya kufanyika mwana na Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo kufanyika baba. Amen. Najua kwamba mnatoka maeneo mbalimbali, lakini mtakapokuwa mmerudi, basi tafuta ndugu wengine ambao wamempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate malezi ya kiroho. Amen. Na hebu chukua sehemu ya udongo. Chukua sehemu ya udongo, afu mwingine rudisha pale pale. Chukua tu kidogo, msogope mvua hamna. Mpaka tumalize, tunamwamini Mungu. Amen. Chukua tu kidogo mkononi. Hakikisha unachukua kidogo, huo mwingine unaurudisha vizuri. Unaweka kwenye mfuko wako.
Mungu amwage roho ya maombolezo kwa wanawake ili waomboleze, ili wababa tububujikwe na machozi. Robobobosi rinononomosai, tunalia mbele zako, tunahitaji msaada, tunahitaji msaada Tanzania, tunahitaji msaada Bwana, huku tukiwa tumeshika ardhi ya Israeli, kujipatanisha na Israeli. Ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, tusikie, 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 tuko mbele zako. Twende kwa nani baada ya hapa? Twende wapi? Twende wapi? Tumekuja kukata rufaa, tumekuja.
Alisema imetosha, akaita Yesu. Hata kama huwezi kuomba, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Hata kama huwezi kuomboleza, ita Yesu, ita Yesu. Kuna mambo kwenye familia yako hayajakaa sawa, hata unashinda utaje lipi wache lipi, ita Yesu. Koria masanta manda baishendo robo. Usiache kuita Yesu. Ukitamka sentensi mbili, usiache kuita Yesu. Yesu hapo nyumbani tunapoomboleza, omboleza hiyo misingi inayotesa. Bwana, Bwana, kama taifa, misingi ya maovu ni ishara ya makosa. Yesu, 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 wa Yesu, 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 Yesu. Nataka muite Yesu. Ita tena, ita tena, ita tena. Wakina Paulo na Sila walipokuwa hapo katika lile gereza hawakujua muda ambao wangetoka. Ita Yesu katika maombolezo yako, ita Yesu, ita tena, omboleza tena.
Juu ya hiyo misingi.
Ni nani awezaye kuwaponya Watanzania kama si wewe? Angalia umati mkubwa namna hii uliowakusanya kwa neno lako. Wanataka waponye wenye kansa, wenye presha, wenye ukimwi, wasio na watoto, wanaisumbuliwa na ndoa zao. Nani kama wewe? Nani kama wewe rafiki? Angalia machozi wa Tanzania. Ni wewe. Unajua haja ya kila mmoja aliyekuwa mahali hapa, Mfalme. Ni wewe Mfalme. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, oh Jehova, sikia. Yesu, Yesu, njoo Yesu, njoo, njoo, njoo utuhudumie kwenye viwanja, njoo, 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 oi, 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 Yesu, Yesu, oi, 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 oi.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo anakutana na wewe uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso. Baba, kutana na watu hao, kutana na Watanzania hao, kutana na haja za mioyo yao, kutana na shida zao, kutana na mateso yao kupitia ardhi hii iliyo madhabahu. Wewe ukapite na nguvu zako, wewe ukapite na nguvu zako kwa habari ya yote yale yaliyotendeka katika Israeli, yakatendeke katika maisha yao, yakatendeke katika maisha yao, na kila walicholishwa kupitia misingi ya koo za baba zao na koo za mama zao, kila walicholishwa vyakula vya maagano, sema ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa habari ya vyakula najisi, najisi na mapato ya udhalimu niliyolishwa na kunyweshwa waliokula baba zangu na mimi mwenyewe, ambayo tunadaiwa sisi wanaukoo, tunadaiwa damu za watu zipande mahali popote zilipo, kuanzia utosini mpaka kwenye wewe wa mguu, zivurugike, zivurugike, zijikusanye, zijikusanye, zianze kutoka. Chukua mfuko uliokuja nao. Kama umekuja na mfuko, chukua mfuko, chukua mfuko, chukua mfuko,
Ubariki.
chukua mfuko. Sema kila nilicholishwa cha wizi, cha wizi, cha wizi, kilichodhulumiwa, kilichodhulumiwa, mapato haramu, mapato haramu, vyakula najisi, popote nilipolishwa, ee Mungu, ee Mungu, kupitia maombolezo haya, popote vilipo, ving'oke, ving'oke ndani yangu, vianze kupanda, vianze kupanda.
Naomba Kidogo. Naomba msamaha.
Vyakula najisi, mapato haramu, vyovyote walivyokula wazazi wangu, nikiwa viunoni, nikiwa tumboni, vyakula vya dhuluma, vyakula vya wizi, vyakula vya kichawi, chochote nilicholishwa, ee Mungu wa mbinguni, popote vilipo ndani yangu, vikusanyike, vikusanyike, vikusanyike mahali viliposambaa.
Vikusanyike, vianze kutoka, vianze kutoka, vianze kutoka kuanzia sasa. Mahali popote vilipokaa, vilipojenga madhabahu ambavyo waliodhulumiwa wanalia machozi, wametulaani, wametulaani ili tupatwe na magonjwa na mateso na shida na umaskini, vurugu za ndoa na mambo mengine kama hayo. Kuanzia sasa ninavipandisha. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, sema kuanzia sasa, chochote kinachodaiwa na watu kilichoko ndani yangu, kuanzia sasa ninafungua kinywa kukitapika, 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 popote kilipokaa, hata kama kimeenda kwenye tumbo la uzazi, kwenye mishipa midogo, mishipa mikubwa, kwenye viuno, kwenye nyonga, kwenye ini, kwenye figo, kwenye moyo, kwenye mapafu, chochote nilicholishwa kupitia wazazi, vyakula vya dhuluma, vinywaji na chochote kile, e Mungu, leo hii kwa sababu nimekutana na wewe, hivyo vitu vipande sasa. Fungua kinywa chako, vipande sasa, vipande sasa, vipande sasa, pasiwepo hata kimoja kinachokaa, hata vyakula vya kichawi na kiganga nilivyolishwa. Sasa fungua kinywa chako, vuta pumzi, vuta pumzi, ndio, vuta tu, vuta ndani, vuta ndani, vuta, toa nje, toa, vuta tena, unavuta kwa nguvu, vuta, toa, ndio, vuta tena, vuta, vuta kwa nguvu, vuta kwa nguvu kila mahali, vuta kwa nguvu, toa, ndio. Ile mizimu iliyoko inadai kwamba ukoo wenu ulikula vyakula vya watu kwa dhuluma, ile vyakula vinatoka. Vuta tena, vuta tena, vuta, vuta, toa, toa, vuta, toa, vuta, toa. Sasa tunavuta haraka haraka, unavuta, unatoa, vuta, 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 toa, vuta, toa, vuta, toa, vuta, toa. Ndio, kwa jina la Yesu, vyakula vyote vya dhuluma, vyakula vyote vya dhuluma